Rasmi naomba kutangaza kwamba mjiandae, ng'ombe anachinjwa kwa ajili ya harusi na wale mbuzi ni kwa ajili ya supu, kwa kifupi tunaita safisha koo. Hivyo ukitoka nyumbani umepakia kiporo chako utajiju, wenzako tutagonga supu ya mbuzi na ng'ombe tutamtafuna tu. Anyway, kama nakumbuka jana tulikuwa na hoja tata mbili. Moja, nyumba ya Kai ni nani anamiliki, na mpaka sasa hakuna jibu kamili, ila bosi mwenye gari ndiye anayemiliki nyumba hiyo. Japo naomba nikukumbushe kitu, kipindi Papa Sania na Kendi wanajirekodi video, Papa Sania alisema atahakikisha kwamba anampatia gari ama kumnunulia gari Kendi, si ndio? Maana yake pesa anazo. Je, yeye siyo huyu ambaye kanunua hii nyumba ya Kai? Hii sentensi ya kuwa bosi mwenye gari ndiyo mmiliki wa hii nyumba, napata mashaka huenda Papa Sania ndiye aliyenunua nyumba hii au akawa mtu mwingine back. Then jambo la pili nikakufahamisha kwamba Chiko lazima atamjuza Kendi kuwa ameshamfukuza mkewe Zatiti na sasa yupo huru kukaa na Kendi ili kulea mtoto aliyepo tumboni, na nikasema hawezi kumjuza sababu za kwa nini amemfukuza mke wake Zatiti. Labda kipindi wakiwa chumbani kuzungumza kama familia anaweza mjuza zaidi, maana hakuna mkate mgumu mbele ya chai, utalowana tu, na Chiko atabobaja sababu za kumfukuza Zatiti mbele ya Kendi. Ila katika mazungumzo yao ya hapa nyumbani kuna mambo mawili tunapaswa kuyapa kipaumbele kwa kuyatazama kwa umakini sana. Moja, Chiko ameombwa achunguze ni nani ambaye amenunua nyumba ile ya Kai. Wakati huo jana tulipeana analysis kuwa huenda game imechezwa na Kai, lakini dalili za 100% zinaonyesha kuwa Kai wala hajacheza game na wala hahusiki katika kuinunua nyumba ile. So yawezekana aliyenunua nyumba hiyo akawa ni Papa Sania, halafu ana mke mwingine ndiye ambaye anakaa naye pale kwa house ya Kai. Hivyo kama Chiko asipotambulishwa mapema kuhusu Papa Sania, halafu baadaye akaja kujazwa kwenye mfumo, then ukweli wa Papa Sania ukafichuka kuhusiana na ujauzito wa Kendi, hakika kitamramba ipasavyo mpaka atafute uchochoro. Kwanza ataulizwa, wewe ni nani ambaye unampambania Kendi? Unadhani jibu gani ambalo Chiko atalitoa hapo zaidi ya kusema yule ni mke wangu na tena na mimba yangu, soon naitwa baba mtu? Halafu Papa Sania amwambie, huyo unayesema Kendi ni mkeo na ana mimba yako, sasa kwa taarifa yake ni kwamba ana mimba yangu na nilimpatia akiwa danger zone. Kama unabisha tukapima DNA, hapo patakuwa patamu sana. Swali ni je, ni upi usalama wa Chiko katika kumfuatilia Chisa aka Tapeli Mr Ndevu za Mbuzi, na atafanikiwa kweli kumpata? Ila kitakachokuja kumpata Chiko hata kuja kuamini machoni pake, yani itokee nyumba imerudi mikononi mwa Kendi, halafu aliyeinunua sio Papa Sania, ni mtu mwingine kabisa. Je, Kendi atakubali kuendelea kuishi na Chiko humo ndani, ingawa yeye ni mtu ambaye ataonekana ameolewa na Chiko? Jambo jingine la kushangaza ni kwamba Kendi anataka kuondoka hapa nyumbani ambapo Papa Sania kamuhifadhi kwa muda, na tayari ameshatunga uongo kuwa Sania alimhifadhi hapo kwa muda ili apate cha kupata, baadaye aondoke aende sehemu nyingine. Je, Papa Sania akirejea na kutaka kumchukua Kendi ampeleke kwenye nyumba ambayo aliahidi atampatia, na asipomkuta itakuwaje? Na ukuta nyumba hiyo ndiyo nyumba ile ya Kai ambayo tunasema ni nani ambaye kainunua. Halafu Chiko awe amemkaba Kendi, hakuna kuondoka nyumbani kwangu, umeshakuwa mke wangu. Hapo patakuwa ni pazito, halafu ni pananoga hatari sana. Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza pamoja na prediction review ya pili. Then prediction review ya tatu, nina mashaka na hili pendekezo la Masozi kumchagua Chiko awe mmiliki wa mimba ya Kendi. Huenda anataka kuwa na mahusiano naye kwa sababu Chisa ameshamtenda. Yaani imefika hatua mpaka Kendi anamuuliza Masozi, mbona unamkazania sana Chiko, kuna nini? Binafsi nafikiri kuna jambo Masozi anawaza. Sasa itokee Chiko kachepuka na Masozi na mimba hazikamatiki, woi, akili ya Chiko itasimama wima, mbombo zitakuwa ngafu. Upande wa Kai na Zuu ni full maraha, watu wakipeana pipi, huba limekolea haswa, familia ina furaha mno, hakuna matata kabisa. Nawaza siku ya Zuu kuonekana amevaa shela, huku Kai akiwa ndani ya gwanda fulani safi na mkongojo wa kibosi tunaita huko pembeni ya mkono aro, hapo ni panono. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapatia kipaumbele pacha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube.
ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ukakasi kidogo, hasa ukiwa mgeni na Kibox Media pamoja na series hii ya House Girl. Ila usiwaze, Timothy nipo hapa, ngoja nikunoe ubongo kwa kina. To be honest, nimecheka sana baada ya kuona Baba Kai anajuzwa kuhusu surprise, akasema we we, hapana, msije mkanikill. Hakika familia ina furaha ya kipekee sana. Upande wa Kendi anazidi kuyaharibu tu, ngoja amwamini Chiko then mwishowe kimrambe atajiju. Muda huo nimeenjoy sana baada ya Kendi kutimuliwa na mlinzi, anabaki kusema oh, hii nyumba yangu kwenda kwenda. Finally, hebu unao ubongo wako kisha nijuze huyo bosi mwenye gari ni nani ambaye kanunua hiyo nyumba ya Kai. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.